Siku moja katika kuongea na mzee wangu kuhusiana na kumpa ushauri ili akafanye vipimo vya tezi dume, kwa sababu imekuwa ni gonjwa ambalo linakuwa linaathiri wanaume wengi sana ambao umri wao unakuwa umeenda kidogo, na ilionekana kuwa pia ni muoga katika kufanya vipimo kwa sababu moja, kipimo ambacho kimekuwa kikisifika sana kwa wanaume wengi kubaini kuwa mwanaume ana changamoto ya tezi dume, na wanaume wengi sana wamekuwa kikiogopa kipimo hiki. Ni kipimo safi kabisa ambacho kinamsaidia daktari kuweza kutambua kama tezi yako imeshatanuka, na kipimo hiki kinapimwa kwa kutumia kidole. Hizo kidole sehemu yako ya njia haja kubwa kuweza kugusa kichwa cha tezi na kutambua kama tezi imeshatanuka au kuna uvimbe wowote au ugumu wowote katika tezi hii. Kwa katika kumpa elimu mzee wangu akatambua kuwa afya yake ya tezi ni muhimu zaidi. Hata mwanaume pia nakusihi kuwa fanya kipimo cha tezi dume mara kwa mara. Mbali na hiyo, ukiona kuwa kipimo hiki kinakupa changamoto zaidi, basi kuna vipimo vingine vingi zaidi nitavielezea katika video zinazofuata ili kuhakikisha tu kuwa afya yako ya tezi iko salama. Kwa hiki kipimo kisikufunge zaidi. Kama una tezi, basi kuna vipimo vingine zaidi. Kipimo cha kwanza pia nimekitaja katika video iliyopita ambacho kinafahamika kama PCA. Kwa share video kwa wanaume wengi, utasaidia kuokoa afya ya mjomba wako, utasaidia kuokoa afya ya baba yako, afya ya babu yako na afya ya jamaa yako wa karibu zaidi. Usisahau kufollow ili uweze kujifunza zaidi.